Mtazamaji, nilikuahidi kwamba kwenye kigoda chako jioni ya leo tutakuwa naye gavana mwanamke, gavana ambaye ni wa kwanza kwenye eneo la Pwani kuwa mwanamke, na vile vile ni gavana ambaye ni wa saba kuchaguliwa ndani kati ya wanawake ambao walichaguliwa saba kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Fatuma Achani, karibu sana kwenye studio zetu.
Shukran sana. Asante sana.
Nikuulize, unahisiaje kuwa gavana?
Ni hisia nzuri ya kuwa niko gavana ambaye naenda kuserve jamii yangu.
Kipindi tuseme wewe si kama wale magavana ambao ni wageni kweli, sababu umekuwa pale mkiwa na gavana ambaye aliondoka Salim Mvurya, lakini kwa siku hizo ambazo umeongoza watu wako zimekuwaje?
Kuna utofauti kidogo, ijapokuwa ni kama kusema kuendeleza. Kwa sababu nikiingia mara ya kwanza ndio tulitengeneza structures pamoja, tukiwa pamoja na Waziri Mvurya ambaye alikuwa gavana wangu. Lakini sasa hivi nikiwa katika ile nafasi ya juu kabisa, kuna hisia tofauti na awali, ambapo awali decision maker ilikuwa ni gavana aliye juu, lakini sasa hivi kaunti mzima inasikiza Achani.
Wewe ndio kusema. Sasa Bi Fatuma, wewe ni gavana mwanamke kwanza, tena ni gavana mwanamke wa Kiislamu, tena kwenye jamii ambayo kidogo wanaume ndio wanaongoza. Kule nyumbani uliwasikizia vipi mpaka wakakuchagua?
Kwanza tuangalie kwa nini wananchi wanachagua kiongozi. Wanamchagua kiongozi kwa sababu ya maendeleo. Na tulipoingia pamoja na Mvurya tukiwa katika uongozi, mbali ya kuwa nilikuwa naibu, lakini uongozi wangu ulionekana. Kuna mambo ambayo niliyafanya kama kiongozi, na wakati huo nikiwa naibu pia nilikuwa mwanamke na bado nilikuwa Muislamu, lakini nimekuwa nikifanya kazi. Sasa ile kazi yangu ambayo nilifanya nikiwa nyuma ya Mheshimiwa Mvurya ndio imenifanya nikapata opportunity ya kupata nyadhifa hii niwe gavana kwa sasa hivi.
Lakini kuna zile taasubi za kiume ambazo ziko kwenye jamii ya Afrika, kumwona mwanamke kisha akapewa nafasi ya uongozi pale kileleni. Kuna wale ambao walikueleza wewe hutoshi.
Na taasubi hiyo iko kwa wingi na tumepigana nayo vita wakati wa siasa. Ni kitu ambacho ukikiangalia ni unafiki, kwa sababu this time hao wanaume wenyewe ndio wale wale watakualika harambee, ndio wale wale watakualika shughuli tofauti tofauti. Na ukiwa mwanamke, na nikiserve kama naibu gavana nikiwa mwanamke, nimefanya mambo mengi kwa jamii, lakini ikija wakati wa uongozi wanarudi waseme mwanamke hafai. Mwanamume yule yule ataenda hospitali atibiwe na daktari ambaye ni mwanamke. Mwanaume yule yule ataenda shule peleke mtoto principal akiwa ni mwanamke. Sasa kama principal anaweza kuwa mwanamke, kwa nini gavana asiwe mwanamke? La msingi hapa ni kuchagua kiongozi ambaye anaweza kuhudumia mwananchi. Hiyo ndo swala ambao wananchi wanafaa waangalie.
Saizi pale wale wazee ukiwaita kwenye mkutano wa wazee, je, wanakuona kana kwamba ni mwanamke kidogo ananiita, wanasusia ama bado wanakuja vile ambavyo walikupigia kura?
Wananchi wanakuja, inategemea na venye unajibeba. Mimi najibeba kama kiongozi, na mimi ni kiongozi wa jamii, na ukiweka jamii karibu utazungumza nao kama jamii, na ukiwaita kama kiongozi wanakuja kama kiongozi.
Nikupe kopo la maji kidogo ndio usiweze kuanguka hapa kwenye studio zetu.
Naam, shukrani sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi tunafanya kazi na kila mtu. Hatufanyi na wanawake peke yake, tunafanya na kila mtu kwa jamii.
Lakini jamii ya Wadigo ambayo wewe mwenyewe umetoka, tasubi zimeshika kasi sana pale kwenye jamii yako. Ulifanyaje ukaweza kuwasikizia kisha wakakuchagua, hasa jamii yako?
Ni kweli jamii ya Kidigo ama Wadigo ama tuseme ya Kimijikenda kwa jumla wako na taasubi ya kuwa mwanamke hawezi kuongoza pale mbele, na pengine pia waseme mwanamke wa Kiislamu hawezi kuwa pale mbele. Lakini ni masuala ambayo tumeendelea kuwaelimisha, na kuelimisha mtu unamwelimisha kwa vitendo. Nikiwa naibu wa Mheshimiwa Mvurya kwa kipindi cha miaka 10, nilikuwa natengeneza strategy ya 2022. Kwa hivyo sikujiweka nyuma kama naibu, nilijiweka katika mstari wa uongozi. Nikaonesha wananchi ya kuwa ni naibu lakini ninafanya kazi ambayo mwananchi ameona. Kwa hivyo by the time ilikuwa inafika 2022, structure ama jina nilikuwa tayari nimetengeneza. Kwa hivyo nimetengeneza jina kupitia mpango mzima wa maendeleo.
Na sababu unazungumza kwamba ulikuwa chini ya sasa ni Waziri Mvurya, Kuna wale manaibu ambao wamekuwa wakizozana sana na magavana kwa muda. Tumeona magavana wengi kwa kiingia kwenye kipindi cha pili hawataki manaibu wao, wanachagua wengine. Wewe hamkuwahi kosana. Je, ni sababu wewe pengine ni mwanamke, sababu kidogo ukanyenyekea, ama wewe ulisema nicheze kadi zangu chini ya maji?
Kwanza nishukuru Mheshimiwa Mvurya ambaye ni waziri sasa hivi. Ni kiongozi ambaye ni kiongozi msikivu, ni kiongozi ambaye pia ni mwalimu mzuri. Amekuwa mwalimu si kwa mimi peke yangu, lakini kwa kila mtu ambaye amefanya chini ya Mvurya kwa kaunti atakusifia hulka ya Mvurya alipokuwa governor. Na kwa sababu ile mimi nimekuwa tu nikiwa kama naibu, nikiact kama naibu. Hakuna siku ukiwa naibu utakuwa kama utachukua nafasi ya governor. Ukichukua nafasi ya governor hapo sasa mtakosania. Lakini mimi nilichukua position yangu kama naibu na governor akachukua nafasi yake kama governor, na hakuwa governor mchoyo, alikuwa governor ambaye ananipatia mwelekeo, ananipatia space. Alinipatia space ya kujifunza yale ambayo yalikuwa yanafanyika kwa county. Na sababu ile kila mtu alikuwa anacheza namba yake. Yeye alikuwa anacheza namba ya ugavana na mimi nacheza namba ya unaibu gavana. Na hatukuwa na interest tofauti. Interest yetu ilikuwa ni kuserve mwananchi. Mara nyingi utaona watu wanakosana kwa sababu ya issue ya biashara. Mimi si mwanabiashara na Mvurya si mwanabiashara.
Kandarasi, nipe kandarasi hapa.
Yetu ilikuwa ni kuserve mwananchi. Ajenda yake ndio ajenda yangu kwa community.
Sababu magavana ambao wanaingia na wewe umeingia sasa, wengi wanapiga msasa wale watu ambao wanafanya kazi, wale wafanya kazi wa kaunti wanawaangalia upya. Kama hivi majuzi gavana wa Garissa Nathif Jama amesema kwamba kuna wafanyakazi hewa 3,500. Wewe unafanya msasa?
Kwetu hakuna wafanyikazi hewa kwa sababu structure zetu ziko very clear. Katika serikali yangu kila department ina wafanyikazi wake na wanaangalia wafanyikazi wao. Kwa hivyo tumegawanya per department. Kwa hivyo kila department inajua wafanyikazi wake ni wangapi. Kwa hivyo kukiwa na kitu fishi tayari inajulikana mapema. Kwa hivyo Kwale County hakuna wafanyikazi hewa.
Kuna madeni mengi ambayo kila gavana analia, kila gavana ambayo unamsikiza. Nafikiria magavana wote ambao nimewasikiza wanasema kwamba madeni makubwa yameachwa. Kwako deni unalifanyaje?
Pengine niseme kwangu deni ambalo liko ni deni ambalo linaeleweka, ni ambalo ni strategies tu kulipangia kulingana na resources ambavyo tunapata. Kwa sababu kama deni lipo lakini resources ni kidogo, kuna venye unapunguza kila time kwa kulipa hiyo. Kwa hivyo ni deni ambalo ni manageable.
Deni lako ni la shilingi ngapi hivi?
Around size nafikiri nimefika kama around 130 million.
Si kama wale wanasema bilioni 9 kama hapa Nairobi tulikuwa naambiwa mabilioni ya pesa.
Na ni deni ambalo pia nalijua ni la nini na linasotiwa kivipi. Si deni ambalo linaweza tusumbua kama county. Yes.
Mlisikizana na gavana kwamba hili deni lilipwe sababu ulikuwa pale kama naibu.
Hata si kusikizana na gavana, nilikuwa pale nikaona lile deni venye lipo. Ndio nasema hii yangu ni kama kuendeleza yale yaliyokuwa. Na wakati wa Mvurya akiwa gavana hakuwa mtu wa kufichilia maneno, kila kitu kilikuwa wazi. Kwa hivyo kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa county na mimi nakijua.
Sasa wewe kama ambaye umekuwa naibu gavana kwa miaka 10, wale ambao wameingia kama magavana, hata naibu wako gavana, wewe utamwambiaje akiwa pale ambaye anafanya kazi kwa sasa miaka 5 inayokuja, utamwambiaje?
Kwanza nataka nishukuru niko na naibu ambaye ni mzuri na tunafanya kazi vizuri, na ni naibu ambaye pia anauliza na mimi pia namuuliza. Hakuna mtu anajua kila kitu. Na tunapeana majukumu, mengine akiyafanya na mimi nayafanya. Leo nimekuja Nairobi, naibu wangu anaendelea na mambo mengine. Hivyo. Kwa hivyo mimi kitu ambacho kwanza nina imani naye ni kuwa naibu wangu tunafanya naye kazi vizuri. Na pia nimuulize tu tuendelee kushirikiana na tushirikiane zaidi na wale wafanyikazi wetu. Kwa sababu bila ya wale wafanyikazi wetu, tukiwadharau wafanyikazi hakuna kazi tutafanya na tutaendelea kuzozana tukiwa that level.
Turejelee masuala ya wanawake sababu ni muhimu sana. Umekuwa mtetezi wa mtoto msichana. Je, unaona hiyo kupigania mtoto wa msichana ndiyo imekuleta hadi ukafika kuwa gavana?
Naam, kwanza niseme kuchaguliwa kwa Fatuma Achani kama gavana, kwanza tayari hiyo ni kumpatia mtoto wa kike nafasi kwa jamii ya uongozi. Vile ambavyo mimi nitaperform, nikifanya kazi nzuri, nitakuwa nimerelease mtoto wa kike kabisa kuwa anaweza kuchukua majukumu. Na kwa sababu ile Nimesema wacha mimi niwe kipaumbele, niwe mfano. Nikiwa pale kama mfano, yule mtoto wa kike pale chini kama anajua mama Achani ameweza, pia yeye mtoto wa kike mwenye kwa darasa la kwanza atajua kumbe inawezekana.
Asante sana. Tunaye gavana kutoka kwenye kaunti ya Kwale ambaye anasema kwamba walishirikiana vizuri sana na gavana Mvurya ambaye aliondoka. Kwa hivyo masuala ya kuwa na wale kwa kimombo tunasema ghost workers hayapo. Mapumziko mafupi, tukirejea mengi zaidi, usiende mbali.
We are investing in the next generation of tech dreamers. Together, we harness the power of innovation. The Family Group Foundation is the anchor sustainability body for the Family Bank Group.
Boring. Red Bull gives you wings.
Sio kupenda kwangu, ni vile economy iko.
Ah, usijali. Wacha turekebishe.
Bei ya jana, si bei ya leo. Tunabambika na Jumia Black Friday. Nunua bidhaa yako leo, uletewe haraka upesio. Na kuna kitu tu kwa kila mtu, kuna ofa moto moto, ochako kipo tu, deal zimeivana utapata
Uchumi ni hard, lakini Jumia tunakusort.
Mtazamaji, tunaendelea na gavana wa Kwale Fatuma Achani ambaye ndiye kigoda chetu siku ya leo na kigoda chako mtazamaji wa NTV. Fatuma, tuingilie masuala ya kitaifa. Awali tumezungumzia tulipoanza taarifa zetu tukaona usalama umedorora nchini. Kwako kule Kwale na Mombasa na sehemu ya pwani unasema kwamba maafisa wa polisi wanawachukua watu, watoto wenu wamepotea. Tuelezee zaidi kuhusu hili.
Nafikiri ni tatizo sugu ambalo tumekuwa nalo. Sasa hivi kuna watu ambao hatuwezi jua wako wapi. Ni swala ambalo tumeimba, viongozi wameimba, civil society organizations wameimba, lakini hatujapata suluhu ya kujua kwa nini vijana wanapotea. Kwa sababu hata kama mtu ni mhalifu, kuna njia za sheria ambazo zinafaa zichukuliwe. Kijana tukimpata kwa cell, tutaenda kuangalia tujue, ama tutafuatilia kesi kotini. Lakini kijana akipotea hivyo hatuwezi jua anaenda wapi. Na hiyo ni swala ambayo tunaomba serikali ya sasa hivi iweze kulishughulikia vilivyo.
Je, wamekuwa wakipotea hadi sasa, bado wanaendelea kupotea?
Kuna okay, pengine hii miezi mbili sijasikia, lakini
Unataka kuitetea serikali yako ya Kenya Kwanza?
sikutetea serikali, lakini sijapata kesi as of late. Lakini huko nyuma tumekuwa na cases nyingi ambazo vijana wamepotea na hatujajua. Nafikiri ni forced disappearance ambazo hatujajua pia wanapelekwa wapi, na imekuwa ni kidonda kikubwa sana kwa wananchi na wazazi na familia.
Sasa wewe ukiwa mmoja wa viongozi kutoka eneo la Pwani ambao wameguzwa sana na swala hili, kuna wale vikundi tofauti ambavyo vinasema maafisa wa polisi, kikundi hapa ambacho kilivunjwa cha SSU ndicho ambacho kilikuwa kinahusika. Kuna wale ambao wanasema hivyo. Je, unakubaliana na serikali ya Kenya Kwanza kuvunjilia mbali na kuondoa SSU?
Kama visa vimekuwa vikitokea na kitengo kile kilikuwa pale, kumaanisha kilikuwa hakifanyi kazi, hakikuwa of importance, kikivunjiliwa mbali the better. Wacha serikali iunde ile muundo msingi ambao itaweza kufanya kazi vizuri.
Kwa yule ambaye anasema kwamba kuondolewa kwa maafisa hawa DCI ndiko kumesababisha ukosefu wa usalama ambao tunauona hivi sasa, utamwambiaje huyu mtu ambaye anasema waliondoa SSU, sasa ndio hiyo hali ya usalama hatuna?
Nafikiri sasa hiyo ni kutaka tu kuchafua jina ya serikali, lakini ukweli ni kuwa usalama ulikuwa umedorora kitambo. Sasa
Lakini sasa umeongezeka.
hivi order inaanza kurudi, na kuna wengine lazima watafanya sabotage.
Na ili waekee serikali jina baya. Lakini mimi nina imani ile initiative ambayo inachukuliwa na serikali itaweza kutatua swala la usalama.
Nyinyi kama wa Pwani mtasema tupewe kikosi ambacho kitashughulikia maswala, sababu wengi wanasema wale walikuwa wanashughulikia maswala ambayo ni ya ugaidi. Unasema tuwe na kikosi spesheli ambacho kitashughulikia hayo, sababu pia yanaathiri kule eneo la Pwani, hasa maswala ya tourism.
Pengine niseme si kupewa tu kikosi. Tunataka serikali ifanye iweke miundo msingi ambayo itahakikisha usalama wa kila Mkenya uko sawa sawa. Unajua tu unaweza patiwa kikosi lakini kisifanye kazi. Lakini kitu ambayo iko ni tunataka miundo msingi ama iwekwe procedures ambazo zinaweza kuhakikisha kuwa usalama na kila Mkenya anaweza kuishi akiwa huru.
Kenya kwa sasa asilimia kubwa ya Wakenya, rais amesema ni zaidi ya watu milioni 4 wana njaa, kuna makali ya njaa. Eneo lako najua Kwale mmeathirika zaidi. Je, taswira iko vipi kule Kwale?
Pengine niseme taswira si nzuri vile kwa sababu maeneo yangu kiasi ni maeneo kame ambayo yamekosa mvua kwa zaidi ya miaka 2 ama 3. Kwa hivyo hali si nzuri vile, na kama serikali ya ugatuzi tukiingia 2013 na mpaka leo pale tulipofika, kuna hatua nyingi ambazo tumepiga ambazo zimepunguza makali yale, kwa sababu before 2013 ingefika wakati wa kiangazi, nafikiri Kwale ndio ilikuwa number 1 huko ikitajika, lakini kwa sasa hivi tumepunguza, lakini bado tunahitaji more energy ya kuhakikisha kuwa yale makali yanapunguzwa zaidi.
Makali.
Na sisi kama serikali tumeweza kuchimba yale mabwawa makubwa makubwa ambayo mpaka sasa hivi hayajakauka, lakini bado kuna mengi ambayo yanataka kufanyika ili tuweze kupigana vita na hali ile ya ukame.
Unasema kuna mabwawa, lakini mkazi kule Kwale atasema kwamba bado makali ya ukame tunayahisi kwa ukali sana. Miaka 10 ulifanya nini ukiwa naibu gavana?
Kwa hiyo miaka 10 ndio nimesema tukiingia 2013 hali haikuwa kama vile ilivyo sasa hivi. Tukiingia
Lakini miaka 10 ambayo mmekuwa kazini?
miaka 10 ambayo tuko nayo sasa hizi, naweza kuambia kuna dams zaidi ya 70 ambazo tumechimba kama serikali gatuzi, na kuna zingine ambazo pia tumechimba na washirika, na kuna water pans ambazo pia tumechimba. Na katika dams hizi ukichimba pia tuna mpango mzima wa irrigation. Kwa hivyo kupunguza imepunguza, lakini nafikiri kila mtu anajua kiangazi ambayo tuko nayo, na kama mvua imekosa kwa zaidi ya miaka 3, hata water levels ya zile dams sasa imeenda chini. Na ndio sababu saa hizi tunahitaji support kutoka maeneo tofauti tofauti. Na kwa sababu ile ya kuwa hali zetu za kiangazi ni kama ile, ndio sababu pia tunajaribu kusaidia wananchi wetu kwa njia nyingine ambazo angalau mambo ya afya wao wanapata afya bora, na mambo ya masomo tunahakikisha mtoto wa Kwale anasoma. Mbali na kuwa kuna kiangazi, lakini mtoto asibaki nyumbani kwa sababu ya kukosa school fees.
Watu kama wangapi hivi wameathirika na kiangazi?
Sasa hivi tuna zaidi ya watu 100,000 ambao wanaweza kuwa watakuwa wameathirika na hali ya kiangazi.
Zaidi sana. Sasa sababu gavana Mvurya ameondoka, alikuwa na mpango wa elimu sasa, ilikuwa inaitwa elimu sasa kama naweza kumbuka vizuri, elimu sasa.
Elimu ni sasa.
Wewe nawe umekuja na umesema afya na maji kwanza. Kwa nini ukaondokea elimu sasa? Unasema watoto wamesoma sasa.
Kwanza niseme hatujaondokea elimu ni sasa. Elimu ni sasa ni mtoto wa Mvurya na Achani. Nilikuwa hapo tukianzisha elimu ni sasa. Na sijaondokea mambo ya elimu ni sasa. Ile pesa ambayo tumeweka kwa elimu ni sasa bado ipo. Kwanza nimeongeza. Tutaongeza.
Kutoka shilingi ilikuwa milioni 400.
Ilikuwa milioni 400. Sasa hivi kuna milioni 450. Na bado kwa sababu ya hali ambayo tuko nayo sasa hivi pia tutakaa pamoja na wajumbe tuone ni vipi ambavyo hii pesa tunaweza kuiongeza zaidi, kwa sababu pia watoto wameendelea kusoma zaidi. Sasa mambo ya elimu bado tunaendelea kuwafuatilia. Lakini wakati tunafuatilia mambo ya elimu, nimepeana tena kipaumbele mambo ya afya. Kuna zahanati ambazo tumejenga, tukiingia zilikuwa zahanati 30. Sasa hivi tuko na 150. Hii 150 tunataka ipeane services mzuri. Tunataka huduma ya afya iwe tunapata kutoka Kwale, kila kitu tunamalizia kutoka Kwale. Mambo ya referrals za nje iwe ni mambo ya past, na ndio sababu nimepeana kipaumbele kwa mambo ya afya. Mambo ya maji, Ili kuepuka kiangazi kingi na njaa, lazima tufanye mambo ya maji kuwa priority.
Naam.
Na ndio sababu nimesema sasa hivi tuta concentrate sana kwa afya na mambo ya maji. Yale mambo masuala mengine ambayo yamegatuliwa pia tutaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hivyo bado hatujatoka katika mpango mzima wa elimu ni sasa. Bado ipo.
Kwa nini mlianzisha elimu ni sasa? Ni nini ambacho kilipelekea mpaka mkasema sasa elimu tuipe kipaumbele?
Kwa sababu mimi nimezaliwa na nikalelewa Kwale. Mheshimiwa Mvurya amezaliwa na akalelewa Kwale. Tumejua hali zetu za Kwale. Na ukiangalia kule nyuma, mtoto wa kike na wa kiume wangepita mtihani, mtoto wa kike angeambiwa abaki nyumbani, aende mtoto wa kiume. Na yule mtoto wa kiume naye angeenda shule wiki moja, wiki ya pili yuko nyumbani amefukuzwa na school fees. So tulikuwa na watoto bright, lakini wangeshindwa kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa fedha nyumbani. Na ndio sababu tukaja na mpango mzima wa elimu ni sasa, ambao tuna sponsor fully watoto ambao wako national schools na wale wako universities. Na wale ambao wako shule za kawaida tunapatia na basari ya kawaida.
Kuna mtazamaji hapa anaitwa Teacher Andrew anasema yes, ako na plan gani za boy child empowerment? Wanasema msichana, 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 sasa kijana ameachwa.
Gavana Achani ni gavana wa kila mtu. Katika program zote ni program ambazo zinaangalia wote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Nafikiri ukiangalia mambo ya elimu inasomesha mtoto wote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa hivyo masuala ambayo tunashughulikia kila mtu. Ili la mtoto wa kike tunaliangazia kwa sababu Mama Achani yuko pale. Yule mtoto wa kike akiangalia Mama Achani tayari ameweza, yeye naye ataweka bidii kwa masomo.
Tunafahamu sisi ambao tumetoka bara, tunafahamu kwamba wapwani kule masomo kweli hawajatilia manani, ndiposa mmekuja na mpango wa mtoto kusoma.
Si eti watoto wa pwani hawajatilia masuala ya masomo manane. Mtoto wa pwani, mtoto wa Kwale anasoma sana. Na ndio sababu sasa hivi ukiangalia ratings na performance, ukiangalia Kwale inafanya vizuri zaidi. Kitu ambacho kilikuwa kinaturudisha nyuma ni umaskini ambao tulikuwa tunaweza shindwa kulipa school fees. Ni kidogo sana ambao angeweza mtoto angepata national school, lakini angeshindwa kuenda kwa sababu hakuna school fees. Angeenda shule ya kawaida, asome wiki moja, afukuzwe, aende tena, mwisho anaacha shule. Kwa hivyo kitu ambacho kilikuwa kule ilikuwa tu ni ukosefu wa karo, lakini wa Kwale wanasoma sana.
Wanasoma. Nikusomee moja, Emmanuel Chengo anasema kwamba mimi ni mkazi wa Kwale Kasemeni Ward, na kama kuna jambo linafaa kupewa kipaumbele ni swala la maji kaunti nzima. Je, ana mpango gani kuhusiana na hilo? Hilo amelizungumzia. Lakini sababu tunazungumzia masuala ya maji, kulikuwa na sakata ambayo ilikuwa imeelezwa ya shilingi bilioni 2 pale bwawa la Kinango. Utajitetea ukiwa upande upi?
Bwawa lipi?
Hili inasemekana kwamba lilikuwa mmeondoa pesa shilingi bilioni 2 mka divert
Bilioni 2.
bilioni 2.
Bilioni 2. Hiyo bajeti yenyewe ya kaunti ni pesa ngapi mpaka bilioni 2 iwekwe kwa bwawa? Because of course hakuna bwawa unaweza bajetia bilioni 2. Hiyo ilikuwa ni siasa ya wale wenye wamekosa siasa ya kufanya. Because hata ukiangalia hiyo bajeti yenyewe ya Kwale na utoe bilioni 2 uweke kwa damu moja, is it realistic?
Kweli. Swala langu la mwisho sasa, wewe kama mama, wale ambao wako kule nyumbani, akina mama ambao wanatutazama, msichana mdogo ambaye anatutazama, utamwelezaje ndiposa afikie kiwango ambacho wewe umefikia? Utamwelezaje?
Nataka tu kumwelezea kuwa hii safari ya kutaka kufaulu katika maisha si safari ya rahisi. Ni safari ambayo iko na vigezo vingi na shida nyingi hapo katikati. Achani hakuingia tu kuja kuwa governor, amepitia matatizo mingi hapo nyuma, na mpaka katika kinyang'anyiro cha ugavana nafikiri ni matusi na kila kitu nimelimbikiza, lakini sasa hivi mimi ni gavana kwa sababu ya uvumilivu. So nauliza kila mtu kama nyumbani kuna uwezo ama hakuna uwezo, ukitaka kufaulu silaha kubwa ni uvumilivu. Subra ndio silaha kubwa, pia na heshima.
Sababu wewe ni gavana mwanamke na sababu mulikuwa mnawania wanawake wengi, sababu tunazungumzia mtoto wa kike, lakini gavana wa hapo nyumbani karibu nawe ambaye alikuwa ni wa Kenya Kwanza, Aisha Jumwa akashindwa. Kuliendaje kwa kasambaratika akashindwa? Nyinyi ni wa Kenya Kwanza.
Pengine niseme pengine haikuwa riski ya yeye kuwa gavana, lakini jitihada alifanya na tulikuwa na imani kubwa kuwa Aisha atachukua kiti cha ugavana. Lakini pia tunajua pia kulikuwa na rivalry, sister rivalry ya chama cha PA na UDA. Unajua sasa tukiingia vyama mbili zinapigana, zote na na mkubwa wetu ni mmoja, president ni mmoja.
Wote wametoka eneo moja.
Pia vitu zingine zilichangia changia hapo pengine kukosa yake. Na hii tena taasubi ya kusema mwanamke haongozi na ni kuongoza jimbo zima. Sasa mambo mengi yaliingia pale. Pengine mimi nilikuwa na advantage over her kwa sababu mimi ni tayari nilikuwa naibu gavana, jimbo tayari nilikuwa nimelijua na already nilikuwa na structures, so pengine hiyo tu pengine ilinisaidia zaidi ya yeye. Lakini nataka niseme tu Aisha alifanya bidii na tulikuwa tunajua Aisha anachukua hiyo kiti, lakini kwa sababu haikuwa riski, lakini bado opportunity ipo.
Unafikiria kuingia kwa Kingi kwenye serikali dakika za mwisho za kuhesabu mwisho mwisho zilisababisha pengine kusambaratika kwa kadi zake Aisha Jumwa?
Sitaki kusema zaidi, lakini kwa sababu Kingi alikuwa pana, alikuwa na candidate na UDA nayo pia ilikuwa na candidate na wote president ni moja, pengine si kwa wingi, lakini pia inaweza kuwa ilichangia kiasi.
Nimemuona sasa ni spika katika seneti akisema kwamba jana tu mwanze kujitayarisha kwenye uchaguzi mwaka 2027. Unafikiria ni mapema sana kuanza siasa za 2027?
Kwanza tu niseme siasa tukipiga kura tukimaliza huwa tumemaliza siasa. Hii siasa haitengezwi na maneno, siasa ni vitendo. Ile kazi ambayo utakuwa unaifanya hiyo ndio itakuwa ni siasa ya hiyo 2027. Lakini ukisimama kila time kupiga debe la siasa na hakuna kitu unapeana kwa ground, hakuna mahali unaenda. Kitu ambayo nimelearn kutoka 2013 nikiingia katika ofisi, siasa kubwa kabisa ni kufanyia wananchi kazi. Ukifanyia mwananchi kazi, siasa inajitengeneza yenyewe.
Lakini wewe mwenyewe uliniambia ulianza mikakati ya kujipanga 2013, miaka 10 ukaanza kuangalia 2022.
Na si kujipanga kwa kuzungumza, nilijipanga kwa kufanya kazi. Ukiuliza kaunti watakwambia mambo ya kina mama na visanduku, tunaita Village Savings and Loans Associations, watakwambia hizo ni mpango mzima mama Achani. Nimekuwa nikitembelea hivyo vikundi hii miaka yote mpaka hii 2027 hakuna mali Achani ilikuwa hajafika. Nimeingia. Sasa unajua hiyo kutembea, hiyo kufanya miradi, na unajua sisi kama serikali ni watu wa ground. Pengine ukiangalia zaidi utapata pengine gari yangu imetumika zaidi hata kuliko kupanda ndege, kwa sababu nazunguka kaunti mzima kila wakati. Na ukienda kwa ground ndio unajua mwananchi ana shida gani na ni njia gani ambayo ukikaa unaweza solve ile problem. So hiyo ndio siasa. Siasa ni kufanyia mwananchi kazi.
Kuna jamaa wa kwangu hapa ambaye ni mtangazaji wetu hapa anaitwa Lofty Matambo, ananieleza mwambie atuage kwa Kidigo. Tuage kwa Kidigo sababu muda wetu umetupa kisogo kweli kweli.
Aya, nashukuru, asanteni sana. Kwaherini.
Kidigo ni Kiswahili jamani. Lofty ananiambia bado bado bado. Shukran sana Bi Fatuma Achani ambaye ni gavana wa pili wa kaunti ya Kwale na ambaye sasa ameingia kuwa gavana wa ni saba tu ambao amechaguliwa akiwa wanawake. Asante sana kuingia kwenye studio zetu kwenye kigoda chako usiku wa leo.
Asante sana, shukrani.
Asante sana mtazamaji kwa kutazama NTV Jioni. Mie Frederick Mwitiriri naondoka kwa muda, usiondoke sababu taarifa tutaendeleza mwendo wa saa 3. Usiende mbali. Kwa sasa ni kwaheri. Thank you very much. I appreciate.